Nyingine ya damu ya Yesu ni kwenye kututoa kwenye vifungo. Zakaria sura ile ya 9 mstari wa 11 na wa 12. Tuangalie kile kitabu cha Zakaria sura ya 9 mstari ule wa 11 mpaka ule mstari wa 12. Sura ya 9 mstari wa 11 na mstari wa 12. Nasema hivi: na kwa habari zako wewe, kwa sababu ya damu ya agano lako, nimewatoa wafungwa wako katika shimo lilo, anasema lile lisilo na maji. Niishie tu hapo, mstari wa 11 unatosha. Anasema kwa damu ya agano nimewatoa wafungwa. Tunaondoka kwenye vifungo kupitia damu ya nani? Damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kupitia damu ya Yesu leo kwenye vifungo itakuachilia. Yaani utatoka hapo ukiwa mwepesi kabisa. Tumeiombea vya kutosha. Tumeipa muda wa kutosha. Tunasema Baba, tunaomba hii iende kama damu. Kwa hiyo kazi ya damu ya Yesu inatutoa kwenye vifungo. Tuna vifungo mbalimbali kwenye maisha. Kuna vifungo vya umaskini, kuna vifungo vya dhambi, kuna vifungo mbalimbali ambavyo vinatufunga, vifungo vya hofu, vifungo vya magonjwa. Hivi vyote vinaondoka ni kupitia damu ya Yesu. Haleluya. Lakini pia damu ya Yesu inafanya kazi gani? Damu ya Yesu ni kwa ajili ya uponyaji. Hili uponyaji. Kumbuka huyu ni Yesu. Tunamnywa Yesu, tunamla Yesu. Sasa Yesu huyu huyu tunayemla leo ndo aliponya viwete, ndo aliponya vilema. Haleluya. Na ndo maana kwenye kila damu, components of ya damu kuna white blood cell. Hizi white blood cell kazi yake ni kufight against diseases. Kwa hiyo damu ya Yesu pia ina zile nini? Element za kufight magonjwa. Tunapoishiriki Yohana sura ya 6 mstari ule wa 57 mpaka ule mstari wa 58 ndio tunaona kwamba afya tutapata uzima. Uzima sio uzima wa kawaida tu. Asema ni uzima mpaka wa milele. Kwa hiyo ni afya, tunashiriki damu ya Yesu kwa ajili ya afya zetu. Bwana sifiwe sana. Na ninajua kupitia damu ya Yesu kila ugonjwa ndani yako utaflashiwa, utaondolewa. Bwana sifiwe sana. Kuna watu ambao historia ya maumivu ya tumbo ndio utakoma leo. Haleluya. Kama ulikuwa unapata maumivu ya tumbo ya aina yoyote, ndio itakata leo. Kuna mtu ulikuwa na kifungo cha aina yoyote, ndio kitaondolewa leo kupitia damu ya agano au damu ya Yesu Kristo. Lakini pia nikupe kazi nyingine. Kazi nyingine ya damu ya Yesu ni kwa ajili ya kututia nguvu. Ya kututia nguvu. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari ule wa 7 na wa 8. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 7 na wa 8. Hii hatutaisoma kwa ajili ya muda ili tuende tukashiriki. Hatutaisoma kwa ajili ya muda ili tukashiriki. Anasema hivi, anasema ya kwamba nani? Wafalme wa Kwanza sura ile ya 19 mstari wa 7 na wa 8 inasema hivi: Eliya kuna mahali alikata tamaa baada ya kuua manabii wa Baali. Yezebeli akaanza kumuwinda. Alipokuwa anamuwinda, Eliya akakimbia akiwa anamkimbia Yezebeli. Amemaliza kuua manabii, lakini akamkimbia Yezebeli. Alipokuwa anamkimbia, akafika mahali kwenye mti fulani akalala pale kwenye mti. Akaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba uniue, maana mimi sina thamani zaidi ya manabii ambao wamekufa. Maana mimi si bora kuliko manabii ambao wamekufa. Anasema Mungu naomba uniue, kill me, niondolee uhai. Ya nini mateso haya? Nimeshafanya kazi yangu. Lakini alikuwa ameshika kwenye hiyo safari, alikuwa anaenda Horebu kwenye mlima wa Mungu. Neno la Mungu linasema hivyo. Akiwa na nani? Lakini wakati amelala asubuhi, neno la Mungu linasema akasikia kuna mtu amempiga. Malaika wa Bwana akiwa amemletea mkate. Mkate akampa, akasema Eliya, amka ule unywe, maana safari yako bado ni nini? Ni ndefu. Akala akanywa, akalala tena. Jioni neno la Mungu linasema malaika yule akamjia tena, akamwambia tena. Unaona meza ya Bwana wakati mwingine unaweza kuishiriki asubuhi au wapi jioni, au kaishiriki asubuhi na nini na jioni. Akamwambia amka ule, akaamka akala. Sasa neno la Mungu linasema hivi, akatembea katika kile chakula kwa siku 40 usiku Mchana. Kwa hiyo it was not normal food, ilikuwa supernatural food. Ilikuwa ni chakula. Alishiriki mwili wa Kristo, alishiriki damu ya Yesu. Amka ule unywe, maana safari yako bado ni ndefu. Tunazo safari nyingi kwenye maisha. Tunayo safari ya masomo, tunazo safari za mahusiano, tunazo safari za ndoa, tunazo safari nyingi sana za kibiashara. Hizi safari, kuna wakati nafika mahali unachoka, kuna wakati unafika mahali unakata tamaa, kuna wakati unafika mahali unaumia, unasema kwa nini sasa, kwa nini mimi sina nini, siondoke hapa duniani? Lakini kupitia ushirika wa Kristo tunapata nguvu mpya. Haleluya! Haya, naomba nimalizie. Kazi ya damu ya Yesu ni kwa ajili ya ulinzi, protection. Kwa ajili ya ulinzi, ulinzi. Nasema kwenye kile kitabu cha Kutoka sasa 12, Kutoka 12, ngoja nisome Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Kutoka sura ya 12 mstari wa 13. Damu ya Yesu tunapokuwa tunaishiriki ni kwa ajili ya ulinzi wetu. Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 13. Anasema, nitaanzia mstari wa 10, mstari wa 12. Anasema hivi: maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri. Anasema wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitaifanya hukumu juu ya miungu yote ya Misri. Mimi ndimi Bwana. Anasema na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba anasema mtakazo kuwemo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapo pigo lolote litakalo waharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Haleluya. Kwa hiyo unaona, anasema atakapoiona damu itakuwa ni ishara. Akiona damu tu itakuwa ishara. Wakati wana wa Israeli wanasafiri, wanaenda nchi ya Kanaani, wanaenda kwenye hatima yao. Kuna mji waliufikia unaitwa mji wa Yeriko. Huo mji wa Yeriko ulikuwa na mama mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kahaba, Rahabu kahaba. In short hakuwa mama, alikuwa binti kahaba. Sasa yule kahaba akawapokea. Wameingia wale wapelelezi, kulikuwa na wapelelezi wangapi? Kama watatu hivi. Wameingia pale. Yule Rahabu akawapokea. Akamwambia, sisi watu wa mji wa Yeriko tumesikia matendo makuu ambayo Mungu aliyowatendea nyinyi. Na tunajua huu mji wa Yeriko ambao upo kwenye nchi ya Kanaani, Mungu amewapa nyie. Akasema, naomba mniapie tafadhali, kwa ukarimu huu niliowatendea na wema huu niliowatendea, naomba mniapie kwamba hamtaniangamiza mimi na familia yangu, hamtaniangamiza. Naomba mniapie. Wakamwambia Rahabu, kwa kuwa umetuficha, umetutunza, umetulisha, umetunywesha, tumefanya upelelezi, tumemaliza, tunakuapia ya kwamba hautaangamizwa wewe. Akasema, naomba ishara. Bwana asifiwe sana. Aambia, naomba mnipe ishara. Wakachukua kitambaa chekundu, wakamwambia kiweke hapa kwenye hii nyumba yako. Akasema, wanajeshi wote tutakaoingia kuharibu huu mji wa Yeriko, wakati tutakapoingia huu, tutawaambia ya kwamba mtakapoona nyumba yenye kitambaa chekundu, hiyo nyumba msiingie. Sasa wakamwambia Rahabu, tunaomba siku fulani ya kwamba wewe ingia kwenye nyumba yako na wadogo zako na baba yako na mama yako na ndugu zako wote unaowajua, muingie kwenye hii nyumba, kwa sababu tutakapoiona hiki ishara ya kitambaa chekundu, hatutaingia kuharibu, maana hili ndo agano tumeagana na wewe, ndo ishara ya agano, hatutaingia kuharibu. Rahabu akawa ameweka pale. Alipoweka pale, wana wa Israeli waliingia pale, wakaangamiza mji wa Yeriko wote, wanyama na mji ukachoma moto, lakini Rahabu ndo akaja akaokoka. Aliyekuwa kahaba akaokolewa kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitambaa chekundu ilikuwa ni ishara ya damu, ya kwamba hatutaingia kwenye hii nyumba. Na ndo Yesu, ndo Mungu alipowaambia akasema hivi, nitakapoiona damu kwenye mimo yenu, nyie ndo wenye siri. Watumishi wa Mungu, sisi tuliookoka tuna siri ambayo watu wa mataifa hawajui hizi siri. Na ndio maana sisi tunapaswa kuwa bora zaidi kuliko watu wa mataifa, kwa sababu tuna siri za Mungu kuliko wao. Sasa kama tuna siri za Mungu kuliko wao, tunapaswa pia kuwa na nini? Kuwa na vitu ambavyo vinatuonesha ya kwamba Mungu wetu tunayemtumikia ni Mungu bora.